Mombasani hae hoa uze wagideha. Ya wewe Mombasani we hey.
Mzee Majidi! Mzee Majidi, shikamoo.
Ah, marahaba.
Nakwambia leo nasikia raha sio kwa kifani mwenzako.
Haya, nipe habari.
Ah, mwanangu kapita darasa la 8.
Hure! Ah, hiyo ni furaha isiyo na kifani.
Nasikia raha nakwambia hata sijui mfanyeje.
Amepita?
Darasa la 8 nampata max 430.
Wewe baba, akili yako iko tofauti.
Si ndio?
Huyu mtoto katika watoto wote wa area hii, wote hapa, hakuna mtoto ambaye ana akili kama wewe hapa.
Ndio.
Sasa cha kufanya, mimi pia nataka nikupe zawadi wewe. Na kuzawadia kwa kazi ulioifanya. Maje mino. Ah, utakuja itwaa hiyo zawadi. Iko mbali na mimi lakini nitakupatia zawadi yako. Sawa sawa? Usishike luto tu. Mimi nilikuwa luto, wacha hawa wengine ni luto. Mimi nilikuwa luto kweli kweli. Sawa sawa? Fanya bidii. Fanya bidii sana.
Hata mimi Mzee Majidi nakushukuru kwa kushughulikia huu mtaa wetu. Maana kama sio wewe hawa watoto wetu wasingefanya vizuri hivi.
Ah, mimi pia nafurahi nikiona nyinyi wazazi watoto wenu wakifanya vizuri.
Si ndio?
Hiyo ndio sawa.
Eh.
Usisumbue Mariam, nakwambia.
Kwani siwezi tembea, sinaweza tembea.
Hebu twende.
Niache nitatembea mwenyewe bana. Nini Mbotela?
Mariam.
Ah.
Mariam, usichezee.
Niache uniumiza mkono.
Waje huniheshimu mimi kama baba.
Unadhani mimi siwezi kukupiga wewe? Ah, niache sasa.
Ah. So, hebu tulia, tulia, tulia. Wajua kukosa kwako heshima ndio kumefanya mpaka umefeli.
Niache, niache.
Eh?
Niache basi. Si uniache alafu tuongee.
Sikiza, wewe humheshimu mtu yoyote pale nyumbani. Uniheshimu mimi, humheshimu babako, humheshimu nyanyako.
Sasa yanahusiana nini na results zangu?
Na ndio maana ushafeli hapa ndani, mimi najua ushafeli kabisa. Maanake mtu charity begins at home.
Wewe niambia tu mabaya, wewe mwenyewe ulikuwa pata nini wewe?
Na kama kule nyumbani husikii, basi pia huku shule pia husikii.
Wewe ulikuwa pata nini huko shuleni kwenu?
Nilikuwa napata nini?
Eh.
Wewe hata kushinda na mimi.
Wewe mwenyewe hata ukiwa mdogo tu ulikuwa ushiki, ulikuwa zuzu.
Mimi ni mtu mzima, tafuta dream zako.
Ile zuzu. Hata afadhali mimi wanita zuzu. Wewe ulikuwa zuzu.
Ndio mimi nakwambia mimi ni mtu mzima, tafuta dream zako. Usinifuatilie mimi. Ninakwambia tena nyumbani.
Wewe mtu mzima, hebu niache bana.
Hebu mwache.
Ngoja.
Niache.
Hebu mwache.
Halisikii hili joto, halisikii hili joto.
Mwache. Una shida gani wewe?
Watakunibembeleza.
Una shida gani na Mariamu wewe?
Ah.
Una shida gani?
Usimbembeleze mtoto, mtu ana tabia
Nakwambia
Wewe.
mbaya.
usinyoshe kidole mimi nini?
Hebu mwache. Hebu ongea.
Unafanya kichwa.
Ongea.
Ah.
Mimi nimeenda kuchukua majibu shuleni kwake. Unaelewa? Mimi kama babake mdogo, mimi ndo guardian. Wewe unatuma.
Sasa majibu yake yanahusiana nini kumgombeza mbele za watu barabarani?
Hata kuenda nataka nifungulie majibu hapa hapa aone.
Kwa nini uyafungue?
Wacha majibu si ni yangu, kwani ni yako? Mimi ndio nitaenda kuyafungua.
Hebu achana naye huyu.
Sienda na lazima nifungue majibu, naomba tukafungulie nyumbani.
Ongea umalize, ongea umalize niasikie.
Ngoja nyanya kaone. Mimi najua nyanyake akiona hapa atampiga huyu kabisa, na hakika kabisa atakupiga.
Sasa wewe ngoja Mariamu.
Tuone basi.
Maana amefeli huyu.
Wewe wataka kumpiga Mariamu, si ndio? Eh?
Aha.
Wataka kumpiga Mariamu.
Nitampiga tena, nitampiga.
Babako mwenyewe alikuwa mtaalamu mfela. Akaenda akaishi wapi? Jela huko. Felia mzima, nyanyako felia. Ama nyanyako ansoma.
Wewe na Yesu pia ni failure.
Funga mdomo wako.
Wewe ni failure.
Funga mdomo wako unisikize wewe.
Wewe na ngoja ngoja.
Funga mdomo tena usitake nikasirike Mbotela.
Wewe na Mwarora si mliachana, ndoa yenu pia wewe failure.
Sikiza. Athumani yuko wapi saizi?
Athmani yuko wapi?
Athumani yuko wapi saizi? Alitoka wapi?
Yuko Dubai. Yuko Dubai.
Alipokuja hapa alikuwa vipi? Na pesa zake.
Ah, shauri zako.
Sasa ni nini? Hana lolote.
Shauri zako.
Failure.
Pia wewe failure.
Wewe mwenyewe mlevi kama nini?
Wewe business failure pia. Sisi ni education failure, nyinyi business failure.
Kwenda huko. Na wewe
Ah, wewe niache bana Mbotela, nini mbaya?
Kwenda mtoto. Rema, rema nakupiga ngumi.
achana naye.
Niache. Ah,
Wewe twende.
Achana mtoto wewe.
hebu achana na mimi bana.
Achana mtoto wewe.
Mimi mkali kwanza.
Ah.
Twende huko. Twende huko.
Waangalie marange failure nyote.
Kwenda.
Kwenda huko. Babu fela nani kila kitu. Kwendeni zenu huko.
Hii kazi aliyoifanya huyu bwana mdogo ndio safi kabisa. Sasa na mimi nataka nimzawadie huyu.
Si ndio? Sawa.
Na ayo we.
Mzee Majidi. Mzee Majidi.
Hebu shika hapa.
Haya.
Zawadi hiyo ni yako hiyo.
Umeamkaje bwana? Una neno?
Salama sijui zako. Alhamdulillah.
Ah, mama Kerehema ana roho ngumu mno.
Una nini?
Ana roho ngumu. Nasikia jana nkosa na bwanake. Ngumi, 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 miguu juu chini. Akanywa sumu ya panya huko. Hajakufa mpaka leo kwa Makadara lazima.
Ah!
Nikamwambia basi toka toka angalau uno kahawa utapata nafuu.
Sasa we nawe hii, ukivaa buibui wewe angalia birukia.
Niate, niate.
Kunguni unaondoka nao saa yote. Hii sio sawa.
Ni kitanda cha Mariamu, Mariamu kitanda kuna kunguni.
Ah, sio hivyo, angalia nguo sawa sawa.
Eh. Ah, kuna nini hapo? Mbona mnaandamana hivi?
Nanio watu.
Watu.
Watu amefunga watu kabisa, watoto wenzake amewamaliza.
Eh.
Amfanyaje?
Hebu mweleze.
Huyu mwanangu ampita darasa la 8.
Ampita.
Ampita, ampata max 430.
Hai, angalia.
Ampita.
Ampita.
Kwa hivyo ndo atangaza mtaa mzima.
Si ndio nasikia raha maana mwanangu hajampata max nzuri.
Sasa
Watu wangapi wampita hapa tukaazika wiki iliyopita? Mbona hawakutangaza?
Ah.
huyu hayuko huyu.
Watu wangapi wampita hapa?
Huyu amaanisha huyu mtoto amepita darasa la ngapi?
Banana.
La 8.
Na nani?
Sio kupita mambo ya kufa la.
Umpita pekeo? Eh? Ndio utangaze.
Yeye peke yake, namaanisha nyanya, yeye peke yake ndo ampata maksi nzuri katika hiyo shule. Yeye peke yake na yuenda national school.
Pumbavu sana. Ni lazima utangazie watu.
We. Sasa hebu wewe
Kutangazia watu mtaa mzima, mwanamke una adabu. Watu wangapi wampita hapa? Sufuria la mashizi. Jinga.
Bi Rukia.
Namna gani bwana?
Sasa wewe,
Hana haya huyu. Atangaza 430, 430. Hiyo hata kama ingelikuwa na ule singefika Voi huyu.
lakini sivyo namna hii.
Namna gani bwana? Watu hupita na 30, 20, 2, 3. Yeye ampita na 430, bado 70 tu atoke hapa mjinga hii.
Sasa wewe hivi unavyofanya ni sawa kweli?
Namna gani wewe? Sawa gani?
Huyu mwanawe amepita, wewe wafaa uwe ufanye furaha. Sasa ukichukua taka ukizitupa, wajua kwanza umeregesha nyuma wewe.
Mbona tangazia watu? Mbona tangazia watu? Watu wengine si watu hao mzee Majidi.
Si mwanawe amepita, wengi alikuwa ni ule
Apite, kwani lazima tangazie watu? Nyuki. Namna gani bwana?
Achukua hizi taka. Mimi nilikuwa nimefanya kazi ya kutosha hapa kote, nilikuwa nishazichukua huko. Sasa wewe zichukue ziregeshe hapa.
Nakuuliza swali. Katika hiyo 430 yake aliyopata yeye, ankupa ngapi?
Nani?
Huyo ankupa ngapi?
Sasa mimi nilikwenda skuli.
Bure yako. Jinga.
Huyo. Huyo sasa.
Sasa mbona unapiga mdomo hapa?
Huyo. Ehe.
Mariam, kwanza umeosha vyombo
Ongea jidomo, panua jidomo.
Hata si mambo kwa nakwambia nyanya mimi nina pass.
na nazungumza kuhusu kuosha vyombo.
Mama, mama, mama.
Nishamaliza kila kitu kiko
Namaliza.
Mama, mama.
Ah, nipatie
seti, kila kitu kiko sawa.
Mama, acha ya vyombo.
matokeo waje.
Ah, napata 170.
Mama. Wacha ngoja mama, mama, mama ngoja, ngoja ngoja nikwambie mama.
Wacha nini wewe? Mimi nina pass nyanya.
Simtanie nyinyi.
Ngoja ngoja mama. Wacha nikupe breaking news. Zimevunjika zote hizo breaking news.
Breaking news hakuna.
Nauliza swali.
Amepata 141 huyu ndugu wako.
Hakuna.
Unapata ngapi?
Si
141.
140 ngapi?
141, ni 170.
Hebu niangalie kwanza.
Mpatie.
Nipe niangalie Mariam.
Mpatie sio kulipia fees huyo.
Basi chukua.
Lete hapa.
Fees ndio alipofuata kutoka kumpatia.
Wajilipia school fees wewe? Komba mwiko.
Mwangalie. Bicho ameenda kusonga minywele hapa
Hebu
Mwenzako kule shangiliwa.
tunashika.
niache.
Kule na kutoka kule kwa mzee Majidi. Mtoto ampita 430
Aha.
Ule basi wa
Wow.
amezingirwa
mwisho.
Unaona?
Mimi ninapatia 141 yangu ya credit.
zawadi. Ngoja sinaangalia.
Yule yake ni ya 1.
Sasa yeye huyu anafanya kazi zote hapa nyumbani, kazi zote hapa, kuna kwenda shule au kwenda wapi?
Ngoja kwanza. Mariam, hesabu baya.
Ehe.
English,
Kabisa. Hapo ndo hajui kabisa hata neno moja la Kiswahili.
Kiswahili kila siku hapo, oh, nitakula wali, nitakula wali, Kiswahili baya.
Wewe ulikuwa wapita hiyo ukiniambia hivyo.
Mhm. Halijui kitu hili.
Hii yaitwaje somo hili?
Wewe ndio ulikuwa jua.
Socialite.
Sasa wewe mwenyewe ndio hujui.
Yaitwaje? Socialite yaitwaje?
Social studies.
Social.
Yaani ni ile GHC imegeuzwa sasa hivi.
Hujui kusoma na kusema mimi si.
Haya matokeo uliyopata wewe haya hata madrasa huendi haya. Hata ma school fees Mariamu apata sababu gani?
Mbona?
Ngoja, kwa nini Mariamu?
Usimnyonge mama. Sio mwisho.
Kwa nini Mariamu?
Sio mwisho wa maisha bana mama.
Wajua kusoma wewe?
Angalia tutampeleka technical school.
Jinga.
Tutampeleka kule.
Namna gani bwana?
Wewe nyanya kama niumiza basi na hiyo
Wewe sikiza.
Haya matokeo haya hata matangani huitwi.
41 yangu mimi.
Sikiza mama, huyu tutampeleka kashone nguo.
Jinga.
Akashona nguo wapi? Sitaki sishoni nguo.
Sasa max gani hizi?
Mbotela, nyamaza kimya.
Eh?
Haya matokeo mama Mariamu haya. Hata matangani huitwi. Mwalimu
Matangani
Haizi itwa.
wako aitwaje?
matokeo yaendapi matangani sasa?
Headmaster yenu kwa aitwaje?
Mr. Makusema.
Aitwaje?
Sema kusema.
Aitwaje?
Mr. Makusema.
Ana la kusema sasa hivi ehe.
Mbona haya kuwazungumza haya?
Haya ni yangu si yake.
Ni wake wewe, ulikuwa soma shule yake.
Twende, nitaka school fees yangu.
Hebu tuende tukupeleke.
Nipeleke.
Shule zishafungwa saa hii hakuna.
Atatuambia ataregesha
Wewe mwanzo
Utanipeleka Mariamu.
school fees.
uenda wapi?
Mimi nauza mbuzi zangu hapa.
Ataregesha.
Hakuna.
Makusema ataregesha school fees.
Mimi siendi.
Ngoja.
Ataregesha, twende huko.
Wewe niache nini Mbotela wewe?
Tulia, tulia Mbotela. Mbotela tulia.
Aregeshe bwana, mimi naweza
Tulia Mbotela. Tulia.
Niache basi nyanya shule zimfungwa.
oa nikipata hizo naweza pata mahari.
Mtansikiza msikizi. Nauza mbuzi zangu hapa karibu 7 hapa. Kauza na kuku hapa.
Mhm.
Shamba nikauza juzi hapa.
Wanaambia mwana hakuna nyanya.
Mariamu aleta matokeo haya. Twende kwa mwalimu wako.
Tulia.
Mimi
Hebu nenda huko.
Twende kwa
siendi, shule
Nenda
mwalimu atanipa pesa zangu.
zimfungwa, hakuna.
aregeshe pesa.
Nataka school fees zangu.
Mimi siendi bana.
Jinga, twende.
Aregeshe pesa.
Twende.
Mimi nakosa kuoa hapa kwa sababu yako, mimi sina
Hakuna, wewe niache bana. Mimi siendi huko
Twende.
mahari.
mimi.
Hebu nenda.
Takuja.
Nenda huko.
Takuja hapa.
Makusema acha kaseme huko. Makusema kitu gani?
Mwenzangu, hebu niambie. Biashara yako endeleaje hapa?
Ah, si mbaya, siwezi complain sana vile, yani si kama. Kwani leo wewe ukufanya?
Leo ninamaliza mapema. So unajua siku hizi biashara mwenzangu pale kwangu yanoga mpaka nasikia raha ndani ya nafsi. Nikipika vyakula havibaki siku hizi. Wateja hivi.
Ulikwenda wapi?
Nendepi mwenzangu? Ah, sijaenda mahali popote.
Ah, ujirani si kama huo, kama ukwenda mahali niambie mwenzio
Usije nayo. Usije nayo nakwambia. Mimi sikwenda mahali popote.
Basi mwenzako mimi juzi naja asubuhi nikifika panchinjwa kinjiwa tena kakibwaga hapa hapa. Alivyokosa adabu akakibwaga hapa hapa. Kinjiwa kichanga hakina hata nyoya.
Si wanga huo.
Sijui sasa nini.
Si wanga huo.
Bibi.
Sukuma hizo. Sukuma hizi eh.
Bibi. Haya.
Haya.
Hamjambo.
Salama.
Na hasira sana leo.
Mbona uko hapa kufunga hoteli?
Ah, mimi nishamaliza biashara.
Haya, nakuja na utungu.
Una
Mwambie huyu bwana hapa asijaribu kufunga waya hapa. Akifunga waya hapa naja meno ni ukate hapa. Asifunge hapa kabisa, apate hivyo hivyo.
sasa mwenyewe nkwake ansema nunua nyaa.
Kwake ni ahera, si hapa bwana. La, namna gani bwana? Na hasira.
Sasa Bi Rukia, ukiteta na mali za watu za kuhusu nini? Wewe si ufuatia kwako.
Nasikia utungu. Kwanza kuna mjukuu wangu ameanguka. Ushasikia?
Na hiyo wai.
Si waya shuleni. Natoka kwa mzee Majidi asubuhi nikapata huyu mtoto wa mzee nani huyu hapa.
Ah.
Amekuwa number 1.
Asoma wapi mtoto wako?
Asoma Clark University of Junior ya Primary School hii hapa nyuma. Nasikia? Mtoto ashangilia, mamake ashangilia, anunuliwa zawadi mtoto na mamake, amepita mtihani.
Limpita na hapa hapa gwaridi.
Na wako je?
Hapa hapa wangu baya.
Limpita
Ampata 141, bado mbili ifike gari ya polisi.
Birukia.
Nauza mbuzi 7 kwa kila mwezi, nauza.
Birukia wewe.
Nauza. Leo hii mwalimu wetu Mr. Makusema asema nini sasa? Asema nini sasa? Ana haya.
kumbe mwakusema
Hey.
Makusema.
mkono wako huu.
Haya.
JJ nilimtoa standard hizi, standard 2, standard 2.
Ina maana gani?
Nalipa pesa, tunamaliza pesa zangu za kibanda nikilipa skuli, nikilipa skuli hajashika namba 1 hata siku moja.
Sikizeni sasa. Ndo atajua kilichomfanya kanga katoka manyoya ya kingo.
Sikiza Birukia, dawa hapa ni mpate huyo mwalimu.
Mwakusema sema sema nini?
Ngoja nikuonyeshe.
Umkanyage, umtikise vya kisawasawa tikisike.
Nakwambia yeye nitakapompata yeye ndo atajua maharagwe ni mboga.
Haya, shika hili ambaye
Sasa Birukia, hilo embe vipi?
Sina bege na mtu bwana.
nalikata.
Chukua hili basi.
School fees yangu nayo nakula.
Sasa hasira zako.
Nauza mbuzi ya kila.
Sasa ngoja nikwambie. Huyo alishika namba 1 ni mtoto huyo mwakusema mwakuteli sijui mwakunani. Huyo edimisa wao huyo.
Haya basi, upo. Sikiza Birukia.
Wasikia raha, baki na maboga yako haya.
Si mi.
Hapo awali mmejua kwamba leo ni siku ya mtoto wangu, ni kwamba tunasherehekea kupita kwake. Niliwaarifu kidogo kwamba mtoto wetu aliweza kufaulu na mpata marks 430. Ni jambo ambalo pia sisi kama wazazi wake limetutia moyo sana, kwani ni mtoto mwenye bidii sana. Siku zote tulitarajia kwamba ataweza kupita, na kwa hivi tuna furaha kubwa sana, na nitaomba mzee wa mtaa, mzee Majidi useme kidogo na watu jambo moja kidogo.
Ndio. Kabisa. Watoto hebu okoteni okoteni hapa kidogo mnirushie na mimi, maana mimi ni mtu mzima. Mmebiana. Ah, sawa. Maye maye maye. Hebu kidogo usonge hapa. Ewa. Haya, sasa hii kwanza ni furaha na mimi nina furaha zaidi pia kwa kuona mtoto huyu amepata maths. Umesema maths ngapi?
400 na ngapi?
430. Mimi hapa ninachokisisitiza nyinyi watoto nyinyi, msifuate akili ya mtoto wa Bi Rukia, yule Mariamu yule. Yule mtoto hashiki, hashiki. Yaani ingekuwa yule sijui ni mjukuu wangu sijui ningempa ningemtupililia mbali.
Mzee Majidi, yaani kikao hiki mmeona kwamba heri mkikaa hapa mzungumze kuhusu mjukuu wangu Mariam.
Kwa sababu Wewe watoka wapi huko?
Kwani hawa si watu mpaka muonge Mariam?
Huku watoka na wapi?
Natoka Moroko naingia Juba.
Hebu sikiza, sisi tuko kwa shughuli ya huyu mtoto hapa.
Namna gani bwana? Kwani kupita yeye anza leo? Kupita anza leo. Mjukuu wangu Mariam yapita kila siku barabarani. Mbona mmwambii?
Wewe lipa school fees, yule mtoto atabaki vile vile.
Hata hamna haya.
Ya nini?
Shughuli yote mmefanya hapa mmemtaja mjukuu wangu. Anawahusu. Babako nani wewe? Ni huyu. Ndio afanya pumbavu wote huu hapa.
Upumbavu gani sasa na watu
Unajua saa nyingine nasema kwamba kama nikuita mtu hapa haina haja.
We!
Haina haja ni hatari. Toba toba ni toba toba ni heshima itakuja baadaye.
Dogo heshima. Heshima tohoma kidogo.
Sasa hivi
Kidogo kidogo.
Mtowe, mtowe.
Tohoma kidogo.
ni
Mtowe huko.
Mzee njoo, mzee njoo, mzee njoo.
ni natokana hapa nilipoingilia. Natokana hapa.
Mtowe, mtowe.
Mzee njoo, mzee njoo.
Namna gani?
Njoo kidogo mzee.
Nenda naye huko.
Njoo, njoo kidogo mzee.
Mjukuu wangu mkome kuanzia leo.
Njoo.
Mkome kutaja mjukuu wangu.
Sasa hii ni balaa gani eh? Yeye amkwenda haribu kila kitu hapa.
Wewe tuanze, mimi nakwambia ni fresh ya kwake hii ya leo. Ah.
Samaki. Ah, Fauzia.
Fauzia, Fauzia, Marta.
Niambie mambo.
Marta Fauzia.
Nipe ndonga.
Pian.
Niambie Fauzia.
Pian.
Sisi bana
Dumesh.
tuntoka hivi baharini, ushaona? Tuntoka kuvua samaki, tumpata samaki tele.
Fuli.
Alafu pia nini, nenda hii neti. Nasikia Fauzia? Hii neti unavyoiona usidharau, ni multipurpose.
Fuli fuli.
Ushaona? Hii waweza kuvua nao samaki na pia waweza lalia nayo hii kuzuia mbu.
Fuli.
Ushaona? Kwa hiyo sisi tukuzia vitu vya kikweli, vitu ambavyo yani tumevifanyia utafiti.
Vitu jirno. Kwani
Ushaona?
Mlimaliza. Sasa mimi mnasikia Fozia anafuga samaki.
Lakini kwa mbu, kwa mbu.
Nyinyi si mwapenda samaki? Alafu mbu na malaria mbu.
Mimi napenda samaki ikiwa tayari baba upo, lakini nawauliza Kamanda na JJ, mimi maisha yangu yumo hatarini. Nakwambia. Sijui nifanye nini, niende kwa Duale huko Aden Duale huko Nairobi, mimi sijui nifanye nini.
Sefu wankuacha.
Sefa, hai.
Sasa wewe hata usipanic, ushapatana na masoja.
Sefa amekuacha ati.
Ndio
Kwani umesikia Sefa ameacha Fozia?
Fozia, Fozia.
Wewe kwanza huyu analala ya.
Tulia wewe mwanangu, tulia basi, usijichore brother.
Ngoja, ngoja tulie.
Maxaa kugu dhacday?
Ngoja, huyu asema maisha yako hatarini kwa nini?
Maisha yangu niko hatarini sahi sahi, mguu moja mpaka kwa Mariamu anisomee hii barua, kwa sababu mimi hii barua nimeona chini ya mlangoni kwangu.
Kwa nini?
Sasa wewe Fozia, wewe ushapu wote si huyu hapa si mshapu kinoma noma. Mimi ndio maana nakuambia uko kwenye mikono salama ukutana na sisi, sawa?
Mimi naitwa nani JJ?
Wewe waitwa Kamanda aka Msomi Barikiwa, Barikiwa.
Kamanda nani? AKA nani? AKA nani?
Sasa nyinyi mnanichanganya, Barikiwa, Kamanda, mimi sitaki kujua.
Sasa ngoja nipe barua nisome. Nipe barua nikusomee.
Wewe mpe barua huyo ansoma.
Wewe najua English.
Nakwambia ansoma huyo.
Tulia wewe.
Huyo ansoma mpaka walimu wankimbia na ubao.
Mimi nilisoma mpaka nipe, nipe.
Hii si Kiswahili, ni English, English, English.
Nakwambia ansoma huyu.
Nipe mimi nikuoneshe.
Huyu angeona vile ongea na ule Thailand pale mwanangu na ule
Hapo chinko mimi kichinku Kiingereza.
Basi usirarue tafadhali eh. Usirarue.
Si unipe
Haya,
Wewe mpe
wewe.
shika.
barua, shika mwanangu. Msomee ndo ajue kuwa umesoma sasa. Ndo ajue kuwa mtaa huu wa kutegemea kwa usomi. Sawa.
Haya basi tulia.
Wewe akija mwambie nitarudi hapa, sawa? Ila yumo. Pam pam parariraram.
Mzee Majidi.
Birukia huyu.
Tunkutana tena hapa hapa.
Wewe yani ningekuwa ninaomba pesa pia ningesipata.
Na machungu leo Mzee Majidi.
Machungu ya nini na huku watoka wapi?
Kama mbaya mbaya, kama mbaya mbaya bwana. Kama mbaya mbaya.
Mbaya vipi? Kwa nini?
Nazoeleka. Asubuhi nilikuwa na yeye pale. Yule mtoto alikuja na mamake pale anunuliwa zawadi. Na kila kitu anunuliwa.
Ni furaha hiyo. Sasa
imeniungulisha sana.
Wewe ungulishwa na nini sasa?
Kwa nini mwalimu ni yule yule? Skuli ni hiyo hiyo. Mtoto wangu baya wake akapita.
Huyo mtoto amepata ngapi huyo?
Yashangaza Mzee Majidi, yashangaza. Kama yule ampata 460, huyu wangu 141. Kwani alikuwa asoma shule gani? Mwalimu ni yeye, shule ni hiyo. Mwanangu baya. Mjukuu wangu huyu nauza mbuzi, kuku nauza. Sitaki mchezo, aenda nitambua, naenda huko sasa.
Sasa nikuulize, amepata ngapi yeye?
Ampata 141. Ni mambo haya kueleweka, umemdhulumu.
Sikiza nikwambie. Kuna wazazi wengine wanatumia school fees watoto kusoma na wengine wanapoteza school fees.
Mariamu.
Yule Mariamu wako akili ni kama yako, atashika nini yule?
Lazima apite Mariamu, lazima Kwa nini huyu headmaster makusema afanye madharau?
apite. Vipi?
Alimbadilishia matokeo kwa nini?
Alibadilisha vipi? Wewe ulikuwa
wakati wakiwa kupanga vitabu, yale matokeo ya Mariamu yalikuwa juu. Mwalimu akaangalia kushoto kulia, akapendwa chini. Acheka. Sasa wakati akitajwa mwanangu wa mwisho.
Sasa kama alipendua hivi, lilo jina lilokuwa limependuliwa hivi lilikuwa jina la nani?
La Mariamu, lakini matokeo sio bwana. Nataka kwenda kumfuata, atanitambua leo.
Sasa Wewe wajua ni wapi?
nitamnyonya macho. Hiyo skuli. Hiyo skuli ilikuwa nasahau kidogo, lakini skuli yao naikumbuka. Hiyo skuli ya kusema naikumbuka. Lakini kwake nakujua.
Hapo mahali nikikumbuka mimi palikuwa na mti wa mkwaju.
Mkwaju likatwa. Mkwaju likatwa.
Basi skuli pia itakuwa haiko.
Hapana, nakumbuka. Sijui ilikuwa huku ama ilikuwa huku.
Ni huku.
Wapi? Sasa nilizia nayo pia.
Kwani tumeagana? Ala? Mimi nakuotesha huku na wewe.
Ala, namna gani bwana? Nakwambia skuli ilikuwa huku Mzee Majidi. Nataka nikamuonyesha maajabu ile, nataka pesa yangu. La kwanza nipe school fees yangu. Ala pili haya matokeo baki naye nipe mengine mapya.
Yaani hiyo school fees uregeshewe.
Niregeshewe.
Na ile elimu ya Mariamu
Ataka nayo mwakusema.
Twende.
Twende.
Mwanangu.
Msomee.
Ngoja nkusomee.
Ngoja kusomee.
Bonge la noma yani. Yaani uje kizungu.
Noma ndo.
Bonge la noma. Ngoja tulie.
Bonga point. Bonga point. Ni bonga point. Ni bonga point.
This is to notify you.
Bonga point.
Fauzia.
Afadhali bonga point.
Tulia, tuliza mtima wewe.
So tulia usome barua.
Kusoma ujui alafu tata nyingi.
Afadhali afadhali kuwe bonga point.
Tulia basi, tulia, tulia.
Chili. Time is money.
Usome.
Oya, check. This is to notify you, Fauzia Sef bin Makatakata, that there will be a meeting of Nyumba Kumi Kumi to come and discuss the insecurity of this area.
No, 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 no.
Okay? The chief will be present and the OCPD and all the security apparatus.
Aya, okay. Mimi sijafanya makosa. Mimi sijafanya makosa. Chief imetoka wapi tena?
All right? You are invited
Tulia.
Jam.
to attend this meeting. Yani hapa ni bonge la blanda Fauzia. Yani wewe wajafatwa homu na wauni.
Noma. Hebu ni oh, noma, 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 noma.
Yani bonge la noma, cheki. Fanya hivi Fauzia. Fauzia, usipanic, usipanic.
Ah, upi.
Mimi nakufa.
Ngoja, chili, chili, chili.
Sikiza ngoja nikueleze sawa. Yaani mwanangu, hii barua ilivyosomwa, yani kuwa noma, yani wewe watafutwa na wakali kwanza, watafutwa na maspidi, watafutwa na mambongo.
Cheki, ngoja, ngoja, ngoja.
Mimi nimefanya nini sasa?
Ngoja.
Nitataka kukufa saa hii mimi.
Cheki, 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 cheki. Ukitaka tuendelee kukutafsiria, tukatie.
Tupambe, tupambe.
Tafadhali niambie tu kweli.
Tutakutafsiria alafu tutakuwa na wewe bega kwa bega.
Tuachie njera 500.
Shika basi, afadhali uniambie ukweli.
Pesa gani wewe?
Nini tena?
Jiji, itie mfukoni twenzetu, nenda shule wewe.
Ah, kwendeni huko, kwendeni huko.
Funga mlango kwanza.
Ah, inde.
Ametuzoea sana hao.
Wa.
Hata ama hapa mwalimu.
Wewe.
Hapa hata ama sikudanganya.
Hebu soja.
Yes.
Haya.
Nimewaona.
Habari ya hapa?
Si mbaya. Ah, sema mnataka kumuona na.
Tunkuja kumuona mwalimu mkuu hapa amesema kusema.
Sasa si mwalimu mpaka mupite hapa kwa geti msaini hii kitabu ndio muingie. Oh.
Kwani nafanya kazi hapa?
Si tunafanya kazi hapa mzee.
Sasa ukishaandika hii ndio
Alafu watupa kazi.
Hata si kazi atinawapatia.
wewe usitufundishe sisi kazi.
Tumekuja kumuona msema kusema hapa.
Wewe ni mtu wa
Sawa. Si mungoje, si msaini hapa ndio muende.
Twasaini nini hapa? Twasaini nini hapa?
Mnaandika majina yenu sasa atajua nyinyi
sasa kama sijui
Majina nini?
Hujui nini?
Hatuna jina, sina jina basi, sina jina mimi.
Hujui jina yako na unajua kuongea.
andika wewe, mimi sijui.
Mimi unaitwa nani?
Sina jina.
Nani?
Wewe.
Kwani unijui huyu? Waishi wapi wewe?
Wewe unijui mimi?
Si msema chiti.
Sasa unauliza nini hapa?
Mbona uandiki hapa? Wauliza nini sasa hapa?
Wewe?
Jina.
Wewe unajifunza kazi hapa? Hebu tuulize sisi tumekuwa watu namna gani?
Yaani mtu mzima na akili yako, akili mbovu kabisa.
Sawa, ngoja ngoja. Msema chiti nani?
Sijui. Hebu nipishe hapa. Mbavu sana wewe.
Kumbe hata una heshima wewe.
Si ati
Hebu uliza waambiwe
Una
sina heshima
wewe.
adabu.
mzee. Nyanya Rukia.
Utakosa kazi hapa.
Ndio naona hata bwana yako alikutoroka.
Kwanza tosha. Ufanye kazi tena hapa.
Hiyo ndio alifanya bwana akakutoroka.
Ufanye kazi tena hapa.
Mimi nimefanya kazi Makerere University Uganda.
Ina shida sasa.
Wewe una nini, una kabakaba nini hapa?
Namna gani bwana?
We, mko kwa ofisi yangu na mnaleta shida.
Sura mbovu na kufa utaki.
Sasa watakaje wewe?
Ofisi gani? Ni ofisi.
Wewe watakaje wewe?
Hii ni ofisi.
Mnasema ofisi.
Tuelewane.
Funga mdomo. Wewe hata wewe ni mchawi, wewe nyanya, wewe ni mchawi.
Sheria nifuate. Fuata sheria wewe.
Eh.
Watu sema pole pole kwani ngumu. Tunkuuliza baba mwalimu mkuu wa shule hii yupo?
Eh, si muongee hivyo pole pole.
Nimesema kusema si kwa ubaya baba.
Sisi hatukasema kwa
Si kwa ubaya.
Ako kwa ofisi.
ubaya.
Huyu ni mzee wa mtaa, mzee Majid. Bi Rukia yuko hapa.
Haina shida.
Mjukuu wangu hakuna shida, watu elewana.
Ako.
Tutoke huko kwetu.
Sasa kitu kidogo hivyo ndio mnapika tu manyoya.
Tutoke. Basi. Sheria tutafuata.
Wabaluya akipata kazi ya askari.
Ndo alivyo.
Sasa
Basi wacha hivyo, hata wakapatiwa kazi ya manager, wewe wataka ile ile sukari gongo.
Hajasema kwa ubaya. Twasemaje?
Twende, mwalimu ni wapi?
Yuko wapi?
Ako huko.
Huko huko.
Haya, hii twawacha hapa tuna.
Aenda nayo, enda tu nayo.
Asante sana.
Haya, panga hilo. Haya.
Askari ana roho mbaya huyu kama muuza sumu.
Kumbe huyo ni mtu mbaya namna hiyo.
Kani. Mnaleta shida kwa boma ya wenyewe.
Kwenda.
Chunga sana nyinyi
Pole pole.
Kwenda.
wazee.
Simuone huruma bwana huyo. Muone huruma nani kwani?
Mtazeeka vibaya sana, tena mmezeeka vibaya.
Hey you people. Hayuko hapa. Hapa shule hapa imekuwa kizaazaa.
Hata sijui kama
Hey, wewe.
Makusema.
yule.
Bi Rukia, ni nini unakuja shule na fujo? Don't you know this is a school?
Fakulu. Sasa tukana.
Don't you know this is a school? Nashangaa unakuja unapiga kelele huko, kumbe ni wewe. Haya.
Mwenyewe mjinga.
Kuja hapa.
Huwezi
Hey.
Sasa
nitukana namna hiyo bwana. Huwezi nitukana namna hiyo.
Salama mzee. Uko salama?
salama sana.
Karibu sana.
Anatukanaje namna hiyo?
Bi Rukia, ni nini?
Njoo.
Mbona unaanza kelele na mapema? Ni nini? Kuna shida gani?
Kazi nkula school fees za mjukuu wangu na huniambii.
Karibia kwanza tusalimiane, huo ndo ustaarabu. Mtu mzima kama wewe unakuja unaanza kupiga fujo, hujui hapa ni shuleni?
Shuleni.
Usipige kelele na wewe.
Hapa ni shule.
Ala.
Lazima uje na ustaarabu.
Wasema shule.
Ujambo?
Ninalo jambo.
Tusalimiane.
Sisalimii mtu mimi. Na kiburi mbaya sana tena. Kama hujui utaambiwa Bi Rukia ni nani.
Kwani kuna shida gani?
Nakuulizaje? Katika shule unasomesha hapa, wasomesha watu wangapi hapa?
Watoto ni wengi sana. Leeds School ni shule ambayo kwamba imejaa watoto wengi sana.
Imejaa watoto.
Ndio.
Mbona Mariamu wangu mjukuu wangu umemdhulumu kwa nini?
Nimemdhulumu vipi?
Amepata maksi ngapi huyu mtoto?
141.
Kwa nini?
Lakini sasa hiyo sio mimi ninasahihisha mtihani.
Bwana kuuliza wewe mtoto wangu mjukuu wangu nikitoa pesa nikuletea hapa wewe mwalimu Mr. Makusema wapeleka wapi? Mbona mjukuu wangu ampata 141? Hata nauli ya kwenda Voi haifiki.
Mimi sikiliza basi.
Hapa shuleni watoto ni wengi sana na wamepita vizuri. Hapa hapa Leeds School kuna mtoto amepata alama 460, kuna mtoto amepata alama 445, kuna mtoto amepata 430. Sasa wewe unapiga fujo.
Umeombwa wewe, umeombwa. Nataka pesa zangu.
Kuongwa nini? Mzee Majidi, hebu jaribu kunisaidia.
We hii mbeba nini?
Hizi ni files za watoto wengine. Hizi ni files za watoto wengine.
Nipatie pesa zangu.
Jaribu kumuelewesha.
Ngoja.
Anayesahisha mtihani sio mimi.
Mimi nataka kujua hii.
Magoha ndo anasahisha mtihani. Bodi ya mtihani, NEC inasahisha mtihani, sio mimi.
Ngoja nikuulize swali. Nakuuliza swali moja.
Yuko wapi huyo NEC?
Mneki mwenyewe yuko wapi? Twamtaka.
Nairobi, hiyo ni ofisi, sio mtu.
Twamtaka.
Ukisikia NEC, Kenya National Examination Council.
Mlete hapa. Mlete hapa.
Hebu toa hii, ni ya nini umesema hii?
Mlete hapa.
Hizi ni files eh?
Nitaka school.
Za nini?
Matokeo ya watoto wengine.
Hebu leta.
Sasa siku ya leo kuna sherehe kubwa sana.
Ngoja kwanza.
Taratibu, taratibu.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Lete.
Taratibu mzee, sikiliza.
Ngoja kwanza. Ngoja Mr. Makusema. Usinipindishe mahali na mshipa mimi.
Lakini Bi Rukia, kwanza unatakana uwe mstaarabu, ungekuja ukakaa hapa kwenye kiti, mzee Majidi na wewe ukakaa, tukaelewana.
Nitaka school fees yangu. Hata hayo. Hata hayo. Anipatie basi.
Lakini habari nini sasa?
Mimi utanipa hii babu.
Rejesha wewe peana hiyo.
Sikiliza wewe mzee.
Nipatie kwanza hiyo, nipatie kwanza.
Wewe mzee Majidi, ongea naye Bi Rukia.
Ile
Nini bwana? Nini bwana?
ngoja, mzee Majidi ngoja. Mzee Majidi.
Nini sasa? Wewe polisi!
Mzee Majidi uzuie huyu.
Jamani, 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 jamani.
Mzee Majidi nipatie. Utanipatia bwana. Utanipa mzee Majidi.
Kuwa wewe, hebu Rukia nawe.
Shindwa ni vipi jamani, Nyanya Rukia
Hiyo hiyo.